Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tayyib, tukiwa tunaendelea na mfuatano na mfululizo wa darsa zetu za lugha katika kitabu hiki cha Durusul Lughatil Arabiyyati lighairi natiqina biha ndani ya darsa ya 18, na leo biidhnillahi alkarim almannan tunaingia sehemu ya mazoezi kama anavyosema mwenye kitabu. Qala almuallifu rahimahullah, amesema muallif mtunzi wa kitabu hiki, tamarin, mazoezi ya darsa ya 18. Anasema ajib anil as'ilati al-atiyati musta'milan al-muthanna. Sikiliza maneno yanavyosomwa. Ajib anil as'ilati al-atiyati musta'milan al-muthanna, yajibu maswali yafuatayo hali ya kusikiliza uwili, hali ya kuutumia uwili, afwan, hali ya kuutumia uwili, musta'milan, hali ya kuutumia uwili. Yani katika maneno yafuatayo au maswali yafuatayo kutakuwa na lafdhi la mufrad. Sasa wewe ulete kwenye uwili kama ulivyosoma, na tumesema uwili unahitimishwa kwa alifu na nuni kwa hatua ya awali ambayo tumesoma. Uwili unahitimishwa mwisho wake kwa alifu na nuni yenye kasra. As-su'alu al-awwal, as-su'alu al-awwal, swali namba moja, swali la kwanza. Kam qalaman indaka, kam qalaman indaka, una kalamu ngapi? Una kalamu ngapi? Nadhani kanuni za kutumia muthanna unazielewa. Utachokifanya, hutaulizwa swali kama swali. Katika jawabu lako utaanza na neno qalaman kwa kulibadilisha, na utasema qalamani, qalamani. Lakini si vizuri ukasema qalamani indi, la, sema indi qalamani. Na swali kama hili tumeshapita huko nyuma. Swali kama hili la kutumia inda tumeshalipita huko nyuma, au tumeshayapita, au zoezi kama hili tumeshalipita. Kam qalaman indaka, indi qalamani, ninazo kalamu mbili. Kam kitaban indaka, una vitabu vingapi? Indi kitabani. Kam saburatan fi faslikum, kuna mbao ngapi za kuandikia katika darasa lenu? Fi faslina saburatani, fi faslina saburatani, katika darasa letu kuna mbao mbili za kuandikia. Kam riyalan indaka alana ya Laila, afwan, kam riyalan indaki alana ya Laila. Kafu ya khitab utaitia kasra kwa sababu munada ni mwanamke ambaye ni Laila. Kwa hiyo utasema kam riyalan indaki alana ya Laila. Laila atasema indi al'an riyalan, indi al'ana riyalan, ninazo hivi sasa riali mbili. Kam ukhtan laka ya Aliyu, kam ukhtan laka ya Aliyu, una madada wangapi ewe Ali? Kam ukhtan laka ya Aliyu, una madada wangapi ewe Ali? Kam, kwa hiyo jawabu lake maarufu, indi au li ukhtani, sio indi, li ukhtani, ninao madada wawili. Kam ukhtan laka ya Aliyu, indi ukhta, li ukhtani. Baada ya kusema indi utasema li, kwa sababu katika upande wa vitu vyenye akili ambavyo wewe unavimiliki, muda wa kuwa unavimiliki, Katika upande wa vitu ambavyo visivyokuwa na akili utatumia inda, katika upande wa vitu vyenye akili utatumia lam. Kwa hiyo kam ukhtan laka ya Aliyu, utasema li ukhtani, sio kam indaka. Kam ukhtan indaka ya Aliyu, si sawa kusema kam ukhtak, kam ukhtan indaka ya Aliyu, sawa sawa kam ukhtan laka, sio kam ukhtan indaka. Kam ukhtan laka ya Aliyu, li ukhtani. Kam ammal laka, kam ammal laki ya Aminatu, kam ammal laki ya Aminatu, una mababa wadogo wangapi? Neno al-am lina shamil, linakuwa ni shamila, linaenea kwa upande wa mwanaume, wa upande wa wanaume, yani kwa maana ya kwamba upande wa ndugu wa baba wa kiume, wawe ni wakubwa kuliko baba au wawe ni wadogo kuliko baba, ina maana baba mdogo au baba mkubwa anaitwa ammun. Kwa hiyo swali linaulizwa, kama ammal laki ya Amina, una mababa wangapi? Una mababa wangapi wadogo ewe Amina? Una mababa wadogo wangapi? Lakini si muradi baba wadogo tu, mpaka baba wakubwa wanaingia. Kam sadiqan laka ya Muhammadu, una marafiki wangapi e Muhammad? Kwa hiyo aliposema kama ammal laki ya Amina, sema atasemaje? Li ammani. Kam ammal laki ya Amina, li ammani. Kam sadiqan laka ya Muhammadu, una marafiki wangapi Muhammad? Li sadiqani. Kam taliban jadidan fi faslikum, kuna wanafunzi wangapi katika darasa lenu? Fi faslina talibani jadidani, fi faslina talibani jadidani, katika darasa letu kuna wanafunzi wawili wapya. Kam masjidan fi qaryatika ya Zakaria, kam masjidan fi qaryatika ya Zakaria, kuna misikiti mingapi katika kijiji chako ewe Zakaria? Kuna misikiti mingapi katika kijiji chako ewe Zakaria? Sema fi qaryati masjidani, fi qaryati masjidani. Kam funduqan fi hadha ash-shari'i, kam funduqan fi hadha ash-shari'i, kuna hoteli ngapi katika mtaa huu, katika barabara hii, katika mtaa huu? Fi hadha ash-shari'i funduqani, fi hadha ash-shari'i funduqani, katika njia hii ama katika mtaa huu kuna hoteli mbili. Kam akhan laki ya Suadu, Suadu ni jina la kike. Kam akhan laki ya Suadu, una makaka wangapi ewe Suad? Kwa hiyo hapo kidogo kuna utofauti ambayo tushakwisha idokeza. Neno akhun ni mufrad, unapolileta kwenye muthanna hutaongeza alifu na nuni tu, bali utaongeza wau kwanza, alafu ndio utaleta alifu na nuni. Narudia, neno akhun hivi lilivyo, hutaongeza alifu na nuni tu ukasema akhani, akhun, akhani. Naam, ilibidi liwe hivyo, lakini sasa kwa kanuni za lugha ya Kiarabu hili neno asili yake lina wau mwisho, na hata unapolileta na dhamiri, kwa mfano akhuka, akhuka, unakuta kwamba kuna wau inazalikana pale katika kanuni za kilugha. Kwa hiyo basi unapoleta katika muthanna mufradi huu, umoja huu unapoleta katika muthanna, basi unaongeza na wau katika neno akhun. Usiseme akhani, sema akhawani, akhawani. Kwa hiyo al-akhu muthannahu, muthana wake akhawani, itaongezeka wau, akhawani, akhawani, akhawahu, akhawahu, akhawaha, makaka zake. Kwa hiyo akhawani, hiyo ni tambihi. Tayib. Kam akha laki ya Suad, atasema li akhawani, li akhawani, nao makaka wawili. Iqra waktub, soma na andika. Iqra waktub, soma na andika. Atamrinu thani, zoezi la pili. Katika kusoma natakiwa usome kwa umakini kwa mujibu wa vile ambavyo ulivyosoma, lakini pia hata kama unaandika uandike kwa umakini.
Ibara zinasema kama ifuatavyo: Khalidun lahu bunani wa bintani. Khalidun lahu banani, sio lahu ibnani, kuna hamzatul wasli. Khalidun lahu banani wa bintani. Khalid ana watoto wa kiume wawili na ana mabinti wawili, kwa maana ana watoto wa kike wawili. Khalid ana watoto wa kiume wawili na ana watoto wa kike wawili. As-su'alu thani fi tamrini thani, swali la pili katika zoezi la pili. Fi hadha albayti ghurfatani kabiratani. Fi hadha albayti ghurfatani kabiratani, katika nyumba hii kuna vyumba viwili vikubwa. Fatimatu, as-su'alu thalith, Fatimatu laha tiflani saghirani. Fatimatu biduni tanwini, pasina tanwini. Fatimatu laha tiflani saghirani, Fatima ana watoto wawili wa kiume wadogo. Li ainani wa udhunani wa yadani wa rijlani. Li ainani wa udhunani wa yadani wa rijlani, ninayo macho mawili na masikio mawili na mikono miwili na miguu miwili. Li, ninayo, ainani, macho mawili, wa udhunani, na masikio mawili, wa yadani, na mikono miwili, wa rijlani, na miguu miwili. As-su'alu al-khamis, swali la tano, fi tamrini athani, katika zoezi la pili. Fi hadha alhayy madrasatani, katika mtaa huu kuna shule mbili. Fi hadha alhayy madrasatani, katika mtaa huu kuna shule mbili. Alhayyu maana yake mtaa, kama vile useme fi hadha ash-shari'. Fi hadha alhayy madrasatani, madrasatani, katika mtaa huu kuna shule mbili. Amekutilia shakli hapa katika madrasatani, kaweka mim yenye fatha na kaweka dhali yenye sukuni, kama ni tambihi kwamba lau kama zingekuwa hizi shakli hazipo, pengine ungesema mudarrisatani, mudarrisatani, walimu wa kike wawili, lakini muradi wake si mudarrisatani bali madrasatani. Ndio maana kati ya fatha katika mim na sukun katika dal. Salatul fajri rak'atan. As-su'alu sadis, salatul fajri rak'atan, swala ya alfajr rak'a mbili. Lilbaiti miftahani. As-su'alu sabi', lilbaiti miftahani, nyumba ina funguo mbili, funguo mbili, miftahani. Liman hatani albaqaratani, ni wanani hawa ng'ombe wawili? Huma lilfallahi, wao ni wafallah, wa mkulima. Ahadhani at-tabibani min Inkaltarra? La, huma min Faransa. Ahadhani at-tabibani min Inkaltarra, je, hawa madaktari wawili wanatokea England? La, hapana, huma min Faransa, wao kutoka Faransa. Fi qaryati masjidani saghirani. As-su'alu al-ashir, fi qaryati, katika kijiji changu, masjidani saghirani, kuna misikiti miwili midogo. Taib, kuna misikiti miwili saghirani midogo. At-tamrinu thalith, zoezi namba 3. Iqra al-amthilata al-atiyata, soma mifano ifuatayo. Thumma da' fi al-faraghi, kisha weka katika nafasi ya wazi, katika nafasi au katika sehemu ya wazi. Fima yali, katika yale ambayo yafuatayo. Tamyizan likam, kuweka tamyizi ya kam. Tumesema tamyizi ni kile kinachokuja baada ya kam na kinakuwa mansub. Walla bit akhirahu, na dhibiti mwisho wake. Iqra al-amthilata al-atiyata, soma mifano ifuatayo. Thumma da', kisha weka fil faraghi, katika nafasi au katika sehemu ya wazi. Fima yali, katika yale ambayo yafuatayo. Tamyizan likam, weka tamyizi ya kam. Wadbit akhirahu, na dhibiti mwisho wake. Kam ukhtan lak, mfano kam ukhtan laka, kam qalaman indaka, kam sayyaratan fil jami'ati. Kwa hiyo unaweka maneno ambayo yaliyoandamiwa na kam, yani unaweka baada ya kam liandamie neno ambalo ni mansub tena mufrad, liandamie neno ambalo ni mansub tena mufrad. Kam ukhta, mfano kam ukhtan, kam qalaman, kam sayyaratan. Kwa hapo kam dash dash indaka, kam dash dash lak, Kam dash dash fi hadha ash-shari', kam dash dash fi qaryatika, kam dash dash fi faslikum, kam dash dash fi sana, kam dash dash lidaraja, kam dash dash fi ghurfatika. Maneno yote yako wazi, maneno yote yako wazi. Hawil almubtadaa fi kulli min aljumal alatiyati ila muthanna, geuza mubtada katika kila neno moja kutokana na maneno yafuatayo ila muthanna, kutokana na sentensi zifuatazo. Geuza mubtada katika kila sentensi moja kutokana na sentensi zifuatazo ila muthanna, kwenda kwenye muthanna. Mithalo, mfano: hadha kitabun, hadha kitabani, hadha kitabun, hadhani kitabani, hadha kitabun, hadhani kitabani. Tayib, hadha qalamun, hadhani qalamani, hadhihi mistaratun, hatani mistaratani, hatani mistaratani. Kwa upande wa taanithi, hatani, hadhihi muthanna wake ni hatani, hadhihi mistaratun, hatani mistaratani, hadha talibun, hadhani talibani, hadhihi talibatun, hatani talibatani, hadha ar-rajulu mudarrisun, hadhani ar-rajulani mudarrisani, hadha ar-rajulu mudarrisun, hadhani الرجلان مدرسان، هذا الطالب من الهند، هذان الطالبان من الهند، هذه الساعة من اليابان، هاتان الساعتان من اليابان، هذه الساعة من اليابان، هاتان الساعتان من اليابان، هذه السيارة للمدير، هاتان السيارتان للمدير. لمن هذا المفتاح؟ لمن هذان المفتاحان؟ لمن هذا المفتاح؟ لمن هذا المفتاح؟ لمن هذان المفتاحان؟ لمن هذه الملعقة؟ لمن هاتان الملعقتان؟ لمن هذه الملعقة؟ لمن هاتان الملعقتان؟ اقرأ الكلمات الآتية واكتبها مع ضبط أواخر الكلمات أواخرها. اقرأ الكلمات الآتية، اقرأ الكلمات الآتية، soma maneno yafuatayo. اقرأ الكلمات الآتية, soma maneno yafuatayo. Waktubha, na uyaandike, na yaandike, ma'a dhabti awakhiriha, pamoja na kuidhibiti misho yake. Kalbani, maktabani, qamisani, akhawani, mindilani, mistaratani, ukhtani, imraatani. Thani alkalimati alatiyata, fanya uwili, yafanye uwili maneno yafuatayo. Thani alkalimati alatiyata, yafanye uwili maneno yafuatayo. Sayaratun, sayaratani, tabibatun, tabibatani, waladun, waladani, lughatun, lughatani, sadiqun, sadiqani, tajirun, tajirani, mil'aqatun, mil'aqatani, mudarrisun, mudarrisani, babun, babani, ismun, ismani, hadha, hadhani, hadhihi, hatani. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Kam alaidu, alajalatu, jamu yake ajalatun, matairi. Alhayyu, jamu yake ahya. Alhayyu na maana mbili. Kwanza na maana ya kitu kilichokuwa hai, na ndio maana Allah katika majina yake anaitwa Alhayyu, tena Alqayyum. Moja. Mbili, alhayyu na maana ya mtaa, na jamu yake ni hiyo hiyo ahyaun. Kwa hiyo inategemea na siyaku al-alfadh, dalalatul alfadh. Arriyalu jamu yake riyalatun. Arrak'atu jamu yake rak'atun. Almistaratu jamu yake masatiru, bila ya tanwini, biduni tanwini. Almistaratu jamu yake masatiru. Masha Allah, barakallahu fikum wa sallallahu ilaykum, jazakumullahu khaira.